E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Kitochi, upo tena Kwaro TV, unatazama Kali ya Kitaa. Leo niko pande za Kigogo, nitakuwa na mwanangu anaitwa Obey huyu eh. Basi mimi sitaki kumuongelea hapa, stori nyingi atazipiga yeye na atatutambulisha inaendaje endaje mitikasi yake. Kwa hiyo nataka uwe na mimi kuanzia time hii mpaka mwisho.
Semeni kwa nguvu siwasikii. Kupitia Kwaro TV.
E bwana Kitochi, nishafika pande ambazo anapatikana msanii wangu, ndio huyu hapa nipo naye, lakini itakuwa vema zaidi akijitambulisha yeye mwenyewe. Oya mwanangu, kiheshima zaidi jitambulishe mwenyewe, wadau wa kufahamu.
Majina mimi naitwa OBEY Designer, ni msanii wa Singeli. Ya ni hivyo.
Na hizi ndo pande zako.
Ya pande zangu hapa ni studio. Hapa ni pande zangu ambazo nashindaga, maana nashinda sana ndani studio.
Okay. Hii ni Kigogo. Sasa maskani hii panaitwaje? Yaani eneo hili hapa linaitwaje?
Hapa panaitwa Monster.
Monster.
Monster Bar eh.
Monster Bar.
Ni Monster Bar ndio yaani hapa panaitwa Monster Bar.
Okay. Katika utambulisho wa kazi zako ambazo unazifanya, watu wanakutambua kwa jina gani? Ndio hilo ulisema au kuna jina lingine?
Ile ile OBEY Designer.
OBEY Designer.
OBEY Designer hivyo hivyo. Platform zote unanipata kwa OBEY Designer.
Okay, oya, msanii wangu anaitwa OBEY Designer kama ulivyomsikia hapo, na ndo jina ambalo anatambulika nalo, ndo jina ambalo watu wote wanalifahamu hilo jina. Kwa hiyo Obey, e bwana, kwa sasa hivi unachojishughulisha nacho ni kitu gani ukiacha mziki?
Najishughulisha na batiki, huwa tunatengeneza batiki na tunauza jumla Kariakoo. Ni hiyo tu.
Okay. Na katika mziki huu tangu umeanza kufanya mpaka sasa hivi una kazi ngapi ndugu yangu?
Kazi zipo. Kazi zipo, ukiingia YouTube utaziona kazi zipo. Ila kazi zipo na za kwenda.
Za kutosha?
Za kutosha.
Yaani kwamba kama sasa hivi mtu ataamua kuingia mjini YouTube pale akaamua kukutafuta atakutana na mzigo wa kutosha, au sio?
Macho macho.
Audio, video.
Video zipo pia audio zipo. Kwa kutembelea tu akaunti yangu OBEY Designer atapata kazi zote.
Okay, sasa lakini pia mimi nataka niulize bwana, imekuwaje ukaanza kuimba singeli? Ni mziki, tuna aina nyingi za mziki, lakini wewe ilikuwaje, kilikusukuma kitu gani ukaamua kuchagua kwamba mimi sasa nifanye singeli?
Mimi nimependa tu kwa sababu hivi naisikia, nilisikia kufanya muziki wa singeli, maana muziki wa singeli una vibe. Pia mimi mwenyewe nimependa kufanya muziki wa singeli, japo muziki ipo mingi na hata ikitokea Bongo Flava naweza nikafanya. Nafanya muziki lakini kwa sasa nafanya singeli. Ila ikitokea Bongo Flava hivyo naweza nikafanya.
Kitu gani labda kilikushawishi kufanya mziki wewe, kuamua kufanya mziki ni kitu gani? Ushawishi gani ulitokea au kuna mtu ulikuwa unamtazama? Ni kitu gani hasa?
Watu wapo nilikuwa nawatazama. Ila kitu kikubwa kilichonifanya mpaka nimeingia kwenye game ya singeli ni mashindano, maana nilikuwa nashindanaga sana. Naenda na maonyesho Morogoro kule kipindi kitu tunaendaga. Nikaa naibuka ibuka kwa mshindi kila siku nikishindana, kwa watu wakanishauri kwamba unaweza fanya game hivyo, nikaanza kuingia kwenye game na kweli nikaanza kufanya. Mungu ana bless mpaka sasa hivi. Hivyo tunaendelea kufanya kazi na watu wanazielewa mtaani kweli yani. Ni hivyo.
Lakini kumbukumbu si unazo kwamba ulianza mwaka gani kufanya mziki?
Hasa hapo ukizungumzia muziki, muziki tunafanya, lakini kuna kufanya muziki serious. Ila muziki, kusema muziki serious sikuanza muda sana, kwa sababu game nilikuwa nafanya kipindi kile mpaka ikaja kuingia kwenye muziki serious sio muda sana, hisi kama miaka mitatu hivi.
Miaka 3 nyuma.
Miaka mitatu
Kwa hapo tuseme kama kwenye 2021 humu ndo ulianza au 2020.
kitu kama hicho.
Okay, na sasa hivi upo chini ya usimamizi au ni wewe mwenyewe tu ambaye ndo unapambania game lako?
Sisi tunajipambania wenyewe, huenda tu akatokea wadau wanaopenda kusupport muziki wangu, kwa hivyo tunashikana mkono, lakini sina management ya kunisimamia, na hata kama ikitokea management itakuwa vizuri sana, kwa sababu naelewa ninachokifanya. Yaani naamini yani kama itatokea management tunaenda, kwa sababu hapa penyewe tunafanya kazi watu wanazielewa. Ila kwa sasa hivi hapa najisimamia mwenyewe kama mwenyewe.
Bwana Mr. Obey, niambie kwanza, nipe flashback. Show yako ya mwisho ulifanya lini?
Nilifanya humu kwenye huwa show nazunguka kwenye mabao humu kunatokea nini B-Day, ikitokea nini, ikitokea hata mashow ya mtani mtani nafanya, ila show yangu ya mwisho nilifanya View Park. Kulikuwa na birthday pale. Nikafanya View Park. Kigogo mwisho hiyo.
Okay, sasa kwa mfano sasa hivi mdau ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Kwaro TV na katamani, na kwa sababu labda akashapita mjini YouTube, kaona baadhi ya ngoma zako pale, katamani afanye kazi na wewe, akupe show, inabidi ajiandae vipi? Maandalizi yanaendaje?
Anchetu kwenye contact tunawasiliana, tutaelewana, naangalia na anachoniambia hivyo tutapatana tu. Kikubwa mawasiliano, namba zangu nitazitaja, atakaponitafuta tutafanya kazi.
Okay, na katika show ambazo labda ambazo ushafanya fanya show kadhaa, kuna show ambayo ishakutokea ukasema da, hii vipi imekuwaje leo, ukawa disappointed? Kuna show ishakutokea hivyo?
Show zipo. Show zipo kwa sababu kwenye muziki wetu kuna faida pia kuna hasara. Unaweza kwenda kwenye show ukategemea kabla unaingiza hela, lakini ukafika kule mambo yakawa tofauti. Sasa utafanyaje wakati mambo utakuta yapo tofauti? Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo kwenye game na vipo vya kawaida sana. Unaweza kwenda kwenye show ukategemea unaingiza hela, pia ukafika kule mambo yakawa mabaya. Hivyo yani zipo changamoto.
Okay, mwanangu Obey, e bwana, niambie kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwako wewe mwenyewe unajifagilia nacho, kitu gani unakiona kwako ndo kizuri sana Mungu amekubless nacho kakaangu?
Mimi napenda kwa sababu nafanya mziki vizuri na najikubali kwenye game na watu wanani appreciate kwamba unajua, ila sipendi unafiki. Hivyo sipendi unafiki.
Na kitu gani ambacho pia unakichukia? Unaona mieyusho ni kitu cha aina fulani mimi sipendi.
Hicho ndio kwambia unafiki, kwamba kwenye game unafiki. Kama mtu anajua mwambie, kama mtu hajui muelekeze. Swala la unafiki mimi sipendi.
Okay, sasa ndugu yangu katika hizi show zetu hizi, mimi nilishakuwepo katika moja ya show zako juzi juzi tu hapo, ilikuwa Manzese hapo. Nimefuatilia pia nyimbo zako. Nahisi hata wewe pia ushakutana nayo. Watu wengi wanaongea kwamba inakuwaje melody nyimbo zinafanana na nyimbo kama za Dakota. Wewe mwenyewe labda kama ushakutana nao umeisikia hiyo. Kwa upande wako hapa vipi, unaiwekaje sawa hii?
Dakota ni Dakota na mimi ni mimi, umeona? Na watu wengine watu wengine, japo nina toni nyingi, lakini wao ni wao, mimi ni mimi. Mimi nafanya muziki mimi, umeona? Hiyo ni maana Obey Designer na melody, umeona? Ipo hivyo.
Kama Dakota sasa hivi anatazama Kwaro TV na anakutazama ndugu yangu hapa, una kitu gani ambacho unaweza ukamwambia ili kama naye hizi story kazipata ukaeka sawa, usiwe na issue yoyote au namna gani yoyote? Au una kipi cha kuongea kwa Dakota kama anakusikiliza sasa hivi? Na imani naye labda kazisikia hizi story au kakusikia hata wewe mwenyewe.
Ya kunisikia kana, ila kunisikia lazima nisikie, na hata kama mimi nimesikia itabidi nitakuwa na hata yeye kaambiwa. So sijajua sasa kaambiwa vipi, yeye atakavyochukulia, ila mimi ndo kama nilivyosema kwamba simkopi mtu. Wao ni wao na mimi ni mimi, nafanya muziki mimi. Umeona? Hivyo yani.
Okay, na kitu kingine mwanangu Obey, una kitu gani labda cha kushauri industry kwa ujumla, kwa sasa wadau au mapromota, una kitu gani cha kuwashauri kama kuna kitu gani cha kuongeza katika game ili mambo yazidi kuwa super?
Wapo watu wengi wanafanya muziki na wapo underground wengi tu ambao wanajua, au watu wanaodhamini dhamini, sio wasipende kupuuzia vitu, angalie mtu kama anajua amsimamie. Umeona? Narudi kule kule kwenye muziki wetu umejaa sana unafiki, umeona? Yaani unafiki hutakiwi. Kama mtu anajua mshike mkono, nenda naye, kama hajui muelekeze, kama hataelewa mwenyewe ni yeye, umeona? Ila management nilikuwa napenda sana waangalie vipaji. Muziki wetu wa Singeli unaenda mbali sana na mpaka sasa ushaenda mbali, so wakiendelea kusimamia vipaji ambavyo vipo bado chini, muziki unazidi kusonga mbali. Ni hivyo.
Na wewe mwenyewe unasemaje? Kwa mfano sasa hivi mtu akatokea akasema bwana, mimi nimekubali sana kazi anayoifanya Obey na nataka sasa hivi Obey nifanye naye kazi, wewe utakuwa unaangalia yapi kwa mtu huyo? Yaani unataka awe na sifa zipi?
Yeye atakapokuja atakipata anachokitaka, kwa sababu kwangu wanakuja ili tuendeleze mziki, pia tufanye kazi hivyo. Yani hata kama akiwekeza hela zake, hela zake zinarudi na zaidi, kwa sababu najua ninachokifanya na najua na wao wenyewe wanajua mimi nafanya nini.
Obey, una uhakika sasa hivi mtu akitia hela kwako zitarudi hela zake?
Yani macho macho yani.
Zisiporudi?
Zinarudi.
Ah. Apia.
Sure, ni macho macho, hela zinarudi.
Sema kia Mungu.
Zinarudi, niamini mimi au
Nakubali sana mwanangu Obey, nakubali sana Obey. Obey, show zako ambazo tayari ambazo umefanya fanya show nyingi sana, si ndio? Show gani wewe mwenyewe unaikumbuka afu unasema da, ile show ile ndo nilikimbiza, ile show ile kiboko, ile show ile ndo sasa ndo walijua kama mimi ndo Obey Designer?
Mimi siwezi nikasema hivi kwa sababu kila show ninayofanya show babu kubwa, na kila show ninayofanya watu wote wana appreciate. Siwezi nikataja hivi kwa sababu kila show ninayofanya show kali.
Watu wanaitika au sio?
Yaani kama nilivyokuambia yani.
Show kali.
Mashabiki zako wengi ni watu wa aina gani?
Yeyote ni shabiki wangu, awe mwanamke awe mwanaume awe msela awe nani, yoyote, kwa sababu naimba mziki yani wote wanaupenda,
Mziki ambao watu wote wanaukubali.
hata wazee wanaoelewa mziki ninaofanya. Hivyo
Na jamii ya sasa katika jamii yako watu wewe wanavyokuona na jinsi unavyojishughulisha na kazi zako wanakuchukuliaje wewe mwenyewe? Unaona wanakuchukuliaje? Wanakuchukulia mtu wa aina gani?
unapofanya kazi ndio watu wanapokuchukulia katika kuonekana kazi zako. Mimi kazi nafanya nzuri na watu naziona, kwa hata mimi wananichukulia kiuzuri hivyo hivyo kutokana na kazi zangu ninazofanya. Ukifanya kazi mbovu unatukana nini, watu watakuchukulia huyo au hivyo, unaona? Lakini kutokana na kazi ninazofanya hivyo watu wananichukulia vizuri, tunaishi nao poa. Hivyo.
Jamii inakubali kazi zako, hamna hauoni kama hamna upinzani wowote kutoka katika jamii yako?
Hakuna, yani sijai kuona, na popote ninapoenda watu wana appreciate.
Hakuna msanii yoyote ambaye ilishai kutokea labda ukaleteana naye shida? Maanake wasanii nyinyi wa Singeli kila siku mna mabifu nyinyi, mnatafutana, yani mnatafutana wawili watatu wawili wangapi, makundi makundi nini. We nani una shida naye?
Mimi sina shida na mtu, labda mtu ana shida na mimi. Kama nilivyokuambia kwenye game hivyo, ni unafiki lazima uwepo. So hata kama mtu akiniletea mimi unafiki, mimi sito focus naye, mimi na focus kazi. Nafanya nini mziki wangu uendelee mbele. Siwezi nikakaa nikabishana naye maneno, hamna, mimi sipo hivyo. Ni hivyo.
Na pia kitu kingine Obey, labda ambacho nataka uweke sawa watu ambao wanatazama Kwaro TV. Je, watu ambao mpaka sasa hivi bado wanauona mziki wa Singeli ni mziki wa kihuni, una kitu gani cha kuwaambia watu?
Mziki wa Singeli sio mziki wa kiuni. Kwa sababu ungekuwa mziki wa kiuni usingeenda hata kimataifa. Maana mziki sasa hivi mziki umefika mbali. Na ukiangalia hata Bongo Flava sasa hivi wao wenyewe wanasikiliza sana kwenye Singeli. Mimi nawashauri tu, mziki sio mziki wa kiuni. Na kama yani mwanao anaimba unaona kipaji cha mziki wa Singeli, wewe mruhusu tu aimbe. Huwezi jua kesho yake atakusaidia au vipi. Hivyo.
Poa. Nakubali sana mwanangu majibu yako, naona kama umejiandaa na hii interview, unanyoosha ndugu yangu. Unajibu kwa kujiamini na mambo yako super. Yes. Show ambazo unafanya fanya zinaingiza chochote au kuna namna gani? Makubaliano nini katika show au ni simu zipigwe kwanza afu ndo tutajua? Sasa hivi mimi nimekuhitaji na kuhitaji kwenye show, tunafanyaje?
Mchawi manamba. Umeona? Umeona namba, unatembelea kwenye platform zangu, namba zipo unaziona kwenye cheki, tunaongea, tukielewana tunafanya kazi hivyo.
Oya Obey, sasa hivi show zako zote nani DJ wako, nani ambaye ndo ananyoosha midundo pale?
Kwa nipigia bado Schneider inatosha.
Balo Shiniga anatosha.
Huyo mnyama.
Ambaye ndo ndugu yangu hapa au?
Ndio huyo.
Show zote ni yeye ndo anabaruza au una ma DJ wangapi kakangu?
Huyo ndo DJ wangu sasa hivi naifanya naye.
Au sio? Sio mbaya kama nitapiga naye story mwanangu. Hizi hapa za kwako kiutu uzima, ni aje kwanza?
Maka
Wewe ndo DJ official kabisa wa Obey.
kabisa.
Ya, na katika show mwanangu vibe linakuwaga vipi ukimwona tu ndo tayari time yenu imefika wewe na Obey pale kufanya majambo yenu, wewe mwenyewe unaonaga vipi vibe lake?
Yaani hata sijui nikwambiaje, yani vibe inakuwa yani vibe zaidi ya vibe yani. Kwani inakuwa tuna enjoy kitu ambacho tunachokifanya. Maana tunakuwa na mawasiliano mazuri tukiwa pale. Na mara lazima tufanye kitu kizuri. Hatujai kuharibu hata siku moja.
Kuna swali nilimuuliza Obey hapa kalirukaruka na kuuliza sasa wewe DJ wake bwana. Show gani kali ambayo mwenyewe unasema show mnajua mmepiga nyingi ndio, lakini show gani kali ukasema ah mwanangu leo sasa yani mnaondoka hadi wewe mwenyewe unachekelea. Show gani unayoikumbuka wewe ukasema hii mdogo wangu pale umenifanyia unyama sana. Ndio zote kali lakini hii jana ile kiboko.
Hamna ukali, ni mashabiki wenyewe. Tukifanya pale ndo wanatuambia bwana, lakini sisi kila show tunaua. Yaani sisi wenyewe tunaona tunaua, lakini zile comment za mashabiki sometimes clip wenyewe wanakuwa wanatutumia, dawa hii show ilikuwa hatari. Tunaambia sio kila show hiyo tu, kila show sisi tunakuwa tunaua, hatuharibugi. Na hata mashabiki zetu wenyewe wanajua balaa letu.
Na tangu umeanza kumpigia Obey hapa mpaka sasa hivi una muda naye gani? Muda gani mnao?
Obey mpaka sasa hivi naenda kama ni miaka 3.
Miaka 3 mnapiga, wewe ndo DJ wake miaka 3.
Ya, japokuwa mimi huwa nafanya kazi na wasanii wengine baadhi, lakini huyu ndo ni msanii wangu popote pale inapotokea kazi ndo huwa nafanya naye na nipo naye, na mimi ndo huwa support kubwa.
Sasa kama wewe ndo tayari ushafanya na kazi na huyu jamaa miaka 3, na hisi pia unajua changamoto gani ndugu yangu anayo huyu?
Ndugu wangu, changamoto nyingi huwa tunapitia kwenye sanaa.
Changamoto nyingi sana. Kwa sababu gani? Unaenda kwenye sehemu za starehe unakutana na watu tofauti tofauti ambao kila mtu anakuwa na akili yake. Sio kila mmoja na ambaye ipo sana wewe. Na maana ni changamoto nyingi huwa unakutana nazo. Sema nashukuru Mungu tunakuwa tunaepushana nazo hizo changamoto. Japokuwa ni nyingi sana, lakini Mungu huwa anaweka sawa.
Una kitu gani cha kumwambia Obey? Hii nahisi time yako. Tuna keep evidence pale. Hii time yako kaka. Atakuja kubadilika huyu, atakubadilikia huyu, atakuacha huyu, akija mambo yake akishaanza kumnyokea. Mwambie sasa hivi kabisa una kitu gani cha kumwambia ndugu yangu ili aache mapepe, atulizane, kwa sababu kama tayari mshaungana mna miaka 3 ndugu zangu, mnafanya kazi. Si bado safari ndefu au sio? Una kitu gani cha kumwambia?
Mi kitu kikubwa ni nidhamu, heshima, asimdharau mtu katika maisha. Yaani hicho ndio kikubwa.
Kwa upande wako wewe kama wewe sasa ni kitu gani ambacho unamsisitiza asije akaja akakifanya kwako, kwa sababu tayari ushapoteza muda wako kwake?
Hebu rudia kidogo swali lako kidogo.
Nasema sasa kwa upande wako wewe, mimi hapa sitaki uongee na mimi, nataka uongee na Obey mwenyewe moja kwa moja, kwa sababu tena yupo karibu na wewe hapo. Mwambie bwana, mdogo wangu, tangu tumeanza tuko vizuri, kitu fulani sitaki ukifanya, kitu fulani tuwe tunaendelea kukifanya, tukizingatie ili tuzidi kusonga mbele.
Kikubwa yani mimi ndo mshauri wake mkubwa sana katika mziki wake, katika kazi zake zote. Ina maana mimi ndio mtu wa kwanza ambaye najua ratiba zote yani za kazi za ukijana, najua yani nusu ya maisha yake yani. Ni hicho.
Okay. Oya ndugu yangu, shukrani sana. Machache hayo yanatosha, au sio? Oya Obey, kwa kumalizia na wewe una kitu gani cha kumwambia DJ wako?
Hamna kikubwa, kuelewana tu katika kazi, kufanya kazi ziende mbele. Ni hivyo yani.
Sawa sawa, nakubali. Bwana, kwa kitu kingine ambacho cha muhimu, tuna mashabiki wengi sana ambao wanakufuatilia. Sasa je, wanakupataje? Naomba hapa nitajie kidogo platform zako zote za mitandaoni. Kwenye social medias huko. Unapatikana kwa majina gani? Mtu akikutaka kukutafuta atasearch vipi pale?
YouTube ukiandika Obey au platform zote natumia Obey. Obey Designer macho macho pale utapata kazi zangu zote, video, audio zote zipo.
Obey Designer macho macho.
Obey Designer. Nasema macho macho maana yake utakutana nazo ni macho macho.
Macho kwa macho, lazima ukisearch ukute result itakuja pale. Macho macho, au sio? Nakubali sana mwanangu, Obey Designer, au sio? DJ wangu pale na wewe mitandaoni watu wanakutafutaje?
Mimi napatikana Balo Schneider inatosha. Yaani katika platform zote, Instagram, Twitter, WhatsApp, Facebook.
Nakubali ndugu yangu, majina hayo hapo, ni kazi kwako hapo kutembea katika social medias na kuwatafuta ndugu zangu hapa, jinsi ya kufanya nao kazi. Unawahitaji basi utapita pale utakuta hata mawasiliano yao. Kuna haja ya kutaja namba ya simu kakangu, au inabidi wakakutafute kule, au tutaje namba ya simu?
Hamna, kule tu akinipata inatosha. Tunafanya kazi. Akinitafuta kule fresh tunafanya kazi.
Basi oya, piteni kule, mtakutana na search pale Obey Designer. Hiyo ni kote kote, utakutana na vitu pale vimekaa. Basi wewe mwenyewe tu utachagua uchukue namba au umtumie message kule kule, atakujibu na mambo yataendelea, au sio? Bado tuko pamoja, unatazama Kwaro TV na kukaribisha. Hii muda si mchache tunaenda katika kona ya burudani, na imani ndugu yangu hapa katuandalia misondo miwili mitatu, au unasemaje Obey?
Amini eh.
Ya lazima tukafly na Obey leo, tufly mtaani kwake, kijasho kitutoke.
Kali ya Kitaa.
Nikiwa na Kwaro TV, hebu twende tuone. Balo, sikia. Unajua mapenzi bwana shachaga, najipenda mwenyewe tu. Eti yani niache kupenda pesa, niendekeze ujinga, sitakuwa merogwa. Asa kwa nini sikupo kimboka? Sasa stresi za nini wakati sina muda? Maana dunia tunapita, eh. Kila kitu kitabakia, majivuno ni ya nini? Itabaki milele milima. Sikia, akipendwa mjanja, mjinga ndo katendwa. Mapenzi ushamba, dola pende ganja, ukiyafuatilia unaweza ukaumia, na ni mpaka useme mapenzi ya kazi gani bwana? Sheki wa bamba, kwani unajipya gani bwana?
Chezesha bamba, mapenzi ya kazi gani bwana? Shekiwa bamba, kwani unajipya gani bwana? Chezesha bamba, ukiachwa achika, ukitemwa temeka, cheza burudika. Mana wapo turowazika, wengine wakachizika, kunywa burudika. Uko kwenye mapenzi ni kama uko jela, na ndo maana nkashindwa kuendelea. Nimeamua mimi nibaki kwa msela, nilipotoka nimejionea mabara. We dada usisikie mapenzi, mapenzi yanauma vibaya, ni mwambie asisikie mapenzi, mapenzi yanauma vibaya yani. Kwalo sisikie mapenzi, mapenzi yanauma vibaya yani. Mwambie asisikie mapenzi, mapenzi yanauma vibaya yani. Mapenzi amefanya mashala bwana danga, mapenzi amefanya baro mpaka na kaa kimya, mapenzi amefanya Obey mpaka na wazana mchumba ila bado ananitesa, au labda amepata mwingine, ndo maana ananisumbua tu. Sawa moyo mashine, labda wakiona koboa tu, ananifanya nalia kama mtoto usiku ng'ang'ang'ang'ang'a, anafanya nizimisi changamoto, mapenzi niaone kinyanyanyanya, sawa nampenda ila lakini ananisumbua. Unamsikiliza Balo? Sikia, hebu twende Balo tuone. Mimi ndo yule ex wako, mitandaoni unanipa michambo, nasionaga posti zako, nakuza na uchuna mwenzako, au nilikosea kuachana na wewe, wewe ndo chanzo hilo wewe. Na kama una presha nambie, kazi yako ngumu kula ushibe utulie. Rafiki yako losingizia siku hizi natoka naye. Eti si ulisemaga sikufikishi mwenzako anafika. Wena tena bekele chali chali mtoto kwenye bedi sio poa. Wewe si ulisemaga sikufikishi mwenzako anafika. Hii ni kwa niaba au vipi?
E bwana, sio mchezo, hii ilikuwa ni hatari yenye usalama. Mmemsikia hapa mwanangu eh? Obey Designer jinsi alivyokiwasha, au sio? Na mwanangu pale Balo katulia kwa mbali, anamwekea tu, anamsetia setia. Hawa watu oya, nyewe mkiwa wawili nyewe mna hatari kubwa sana eh? Oya, noma sana. E bwana, hii ni Kali ya Kitaa. Leo tunamalizana nayo kimtindo huu. Kigogo hii hapa ya kwake mwenyewe hapa Obey Designer. Na ndugu yangu pale Balo, au sio? Bwana, mimi naitwa Kitochi, nyuma ya kamera pale niko na mwanangu mwenyewe RDJ Kwaro 255. Yeye leo ndo akashikilia mchongo wa sisi kung'aa kama hivi. Basi tunamaliza leo, siku nyingine najua tuta happen tena kama leo. Tunapatikana mitandao yote kwa jina la Kwaro TV, yani hiyo ni YouTube, TikTok pamoja na Instagram, na siku hizi Facebook tupo. Basi we search kote huko utatupata. Bwana, mimi nataka comment yako hapo. Tupe comment yako kuhusu kipindi hiki, pia kututafuta sisi pitia peji zetu, tutumie message, tutakujibu kwa haraka sana. Bwana ikipatikana tena nafasi tena kama leo.